Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema Imamu Shafi'i wa rahmatullahi alayhi, fama kullu man tahwahu yahwaka qalbuhu wama kullu man safaitahu laka qad safa idha lam yakun safwul widadi tabi'atan fala khaira fi widdi yaji'u takallufa. Katika maisha ya mwanadamu, katika maisha ya kijamii, mafanikio ya mtu yanatokana na aina ya rafiki aliyokuwa nao. Ili ufanikiwe, lazima uwe na mtu wa karibu kwa ajili ya kukushauri, kukuongoza na kukuambia baadhi ya majambo. Lakini shida inayowapata watu ni kumpata rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni kitendawili kikubwa sana. Kumpata mpenzi wa kweli ni kitendawili kigumu sana ambacho kinawakwaza watu wengi sana. Ndipo aliposema fama kullu man tahwahu yahwaka qalbuhu, si kweli kwamba kila mtu ambaye unampenda wewe basi na yeye anakupenda. Yawezekana ukawa na rafiki ukawa unampenda sana, unajitoa kwa ajili yake, unamsaidia, lakini kumbe unamsaidia chatu huyo, anasubiri anenepe, akurarue kisha akumeze. Lakini wama kullu man safaitahu laka kad safa, na si kila yule ambaye unamfanyia jambo jema, unaamiliana naye mambo mazuri, umemsafishia nia, basi na yeye pia ni msafi kwako wewe. Akamaliza kwa kusema idha lam yakun safu wilwidadi tabiatan, endapo ikiwa katika jamii haikuwa kule kusafishiana mapenzi, kupendana kwa dhati ni tabia ya watu, ila mapenzi yao ya kupretendi, ya kinafiki nafiki, basi jamii hiyo iache. Kwa nini? Fala khaira fi widdin yaji'u takallufa, hakuna kheri ya aina yoyote katika mapenzi ya kulazimishana. Ukiwa una rafiki ukaja kugundua kwamba rafiki huyu ni msaliti kwangu, rafiki huyu ni chatu kwangu, basi huyo rafiki sio mama mzazi, wewe achana naye, tafuta rafiki mwingine, tafuta mpaka utapata rafiki wa kweli. Alikadhalika unashirikiana na mtu katika mambo, katika biashara, lakini imekuwa ngumu, kila unaposhirikiana ule musharaka mgumu, mwache, tafuta mtu mwingine, kwa sababu huyo sio mama mzazi wala sio baba mzazi, huyo ni changamoto katika maisha yako, basi jitenge naye. Kanuni ya maisha, lazima utafute rafiki wa kweli, utafute ndugu wa kweli. Anasema Imamu Ali karramallahu wajhahu, anasema inna akhaka alhaqa man kana ma'aka, hakika ndugu yako wa kweli, ndugu yako wa sawasawa ni yule ambaye aliyekuwa na wewe bega kwa bega. Ukiwa unazo yeye yupo, ukiwa hauna yeye yupo, ukiwa unaumwa yeye yupo, ukiwa mzima yeye yupo. Sio ndugu yako kwenye ulevi tu basi, mkiwa mmeenda baa mnatumia milioni 10 mnalewa, mkishamaliza kulewa ndugu umekwisha. Huyo sio ndugu yako wa kweli. Ndugu yako wa kweli yuko na wewe bega kwa bega katika kila hali, kila jambo, yupo na wewe, hakuachi tena. Basi waman yadhuru nafsahu liyanfaaka, kuna muda mwingine ndugu yako wa kweli anaingia kwenye matatizo, yeye na familia yake, lengo lake wewe upate manufaa, anafilisika yeye ili wewe upate teuzi, anaumia yeye, anatukanwa yeye, ili wewe uje kuwa kiongozi. Huyo ndugu yako wa kweli. Waman idha riba zamanu saddaaka, ndugu yako wa kweli, zama zikichafuka, watu wanakutukana, watu hawataki kukusikia, kuna kashfa na majungu watu wamekutengenezea, yule anafanya kadha, yule anafanya kadha, yule mwanga mchawi, yule chuma ulete. Ndugu yako wa kweli anakuhami. Shattata fihi shamlahu liyajmaaka, katika wakati huo anakataa ndugu zake, anapangua watu wake wengine Ili apate kuwa na wewe. Ukimpata rafiki wa aina hiyo, ukimpata mpenzi wa aina hiyo, usimwache, mkamate kisawasawa, kwa sababu wako wachache mno. Wassalamu alaikum wa ila liqa.